Kwanza nilipata mwaliko kutoka kwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo. Pili, wakati nikiwa mwenyekiti wa chama tumetoa maoni yetu, na najua watu wengi na makundi mengi yamefikiwa kutoa maoni yao. Kwa hiyo tukaona ni haki kama tulitoa maoni tukayaangalia yale maoni yamepokelewa kwa kiwango gani. Hatujasoma kwa undani ripoti yenyewe, lakini tutaifanyia kazi. Cha msingi ni kwamba salama ama kesho iliyo bora zaidi kwa taifa letu inaweza kupatikana kama tutaweka tofauti zetu za kiitikadi, za kiimani, za kidini, za kikabila pembeni, tukajenga taifa moja la watu wenye mshikamano. Na kwa kazi hii iliyofanyika ni mwanzo mzuri sana wa kwenda mbele tukatekeleze, ili tuweze kugundua tofauti zetu ambazo tumeziexperience siku za nyuma. Mimi binafsi singeweza kukataa kuja kwenye uzinduzi kwa sababu kama tunaitaka kesho iliyo bora zaidi, lazima tufike mahali tuchore mstari, tuseme kuna makosa tulishayafanya, tunayarekebishaje tuweze kwenda mbele vema zaidi. Lakini kitu ambacho ni muhimu katika kuhakikisha dira hii inaweza.